Naitwa Sara Warioba, ni RCC manager kutoka Tanzania Red Cross Society, na Tanzania Red Cross Society imepata ufadhili kutoka IFRC ambapo tumeweza kufanikiwa kutekeleza mradi wa kuhamasisha jamii iweze kuchanja, hasa chanjo ya uviko 19 kwenye mikoa ya Dodoma pamoja na Singida. Kwa nini tulichagua Dodoma na Singida? Hii ni kutokana na serikali, Wizara ya Afya ilitupangia mikoa ya kuweza kutekeleza huu mradi kutokana na Singida kuwa chini kwenye uchanjaji, lakini pia Dodoma ni makao makuu ya nchi, wageni wengi wanaingia na kutoka. Kwa hiyo ilipaswa au ilielekezwa chanjo pia au mradi upelekwe kule kwenye mkoa wa Dodoma.
Tangazo. Kwa niaba ya Wizara ya Afya inawatangazia kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 inapatikana zahanati Kwadelo. Chanjo dhidi ya COVID-19 inapatikana zahanati Kwadelo. Kuwa mjanja, afya ndio dili, nenda kachanje.
Katika hili zoezi la uchanjaji katika hii kijiji cha Manga tumefanya kazi kwa ufanisi mkubwa, watu wameitikia kwa mwitiko mkubwa. Tumechanja idadi ya watu karibia 80%. Tumefanya kazi vizuri, tumeenda nyumba kwa nyumba, tumetumia njia mbalimbali katika kuhamasisha watu. Wakazi wa Singida wameitikia na wamefanya vizuri katika uchanjaji.
Kwa majina naitwa Danieli Michael, ni mkazi wa hapa Manga, ni kijana ambayo tayari nimeshapata chanjo ya COVID. Kwa hiyo nimefurahi sana, sijapata shida yoyote kwa hiyo chanjo. Ukweli mwanzo tulikuwa tunafikiria labda chanjo ina shida, labda ukichoma itakuwa na nini, lakini chanjo haina shida. Na nishukuru sana hawa watu wa Red Cross, kwa kweli wameleta elimu kwa vijana, hasa wale vijana, kwa sababu kundi la vijana walikuwa ni watu wanaotaka kuleta ubishi kwamba chanjo ina shida, ina shida, lakini mpaka sasa vijana wameshahamasika na wengine wameshachanja. Kwa rai yangu ni kuendelea kuwaomba pia Red Cross waendelee kuhamasisha tena ili waendelee kuchanjwa ili kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19.
Tunaona mafanikio makubwa sana ambapo kwa mkoa wa Dodoma tumeweza, amini kwa ujumla tumeweza kuchanja jumla watu 47,923,000, ambapo Dodoma peke yake tumechanja watu 33,336 na Singida 14,557. Lakini pia tumefanikiwa kutoa elimu ya kuhusu mambo ya chanjo kwa mikoa yote miwili, jumla ya watu 114,440 wamefanikiwa kupatiwa elimu ya chanjo ya uviko 19. Kati yao Dodoma ni 29,818 na Singida ni 84,627.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha mkoa wa Singida, hasa wageni wetu ambao wametoka maeneo ya nje ya mkoa na wadau wetu wa Red Cross. Kwa kweli tunawakaribisha sana kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, pia tunawashukuru sana. Na kama alivyosema mjumbe aliyetangulia hapa, ni kwamba kwa kweli tunatamani mkoa mzima uweze kufikiwa. Mko katika halmashauri tatu, lakini tuna halmashauri zingine nne zimebaki. Tumeona nguvu ambayo imetumika na imeweza kusaidia uhamasishaji na hatimaye uchanjaji umeongezeka katika maeneo haya kwa kipindi ambacho Red Cross walikuwa kwenye maeneo haya kama ambavyo takwimu zimejieleza. Tanzania tunachanja, Singida tunachanja.
Hiyo ni namna ambayo tumeweza kutekeleza mradi huu na kupata mafanikio makubwa kwa mradi ambao ulikuwa unatekelezwa ndani ya miezi 3.